Bwana Petit, inakuaje?
Ah, bie bie, pepele pepele.
Mambo vyedi.
Ah, pepele pepele.
Bana, mashabiki bwana wamekuwa wamelalamika 2-1 ushindi wa kinyonge sana.
Mshabiki ambaye analalamikia ushindi ya leo atakuwa uelewa yake ya football iko chini. Shabiki anayelalamikia kwamba leo Simba imepata ushindi mdogo, uelewa yake ya football iko chini sana. Alitaji kwa sababu ukiangalia machi ya leo kwanza jinsi imekala vibaya sana kwa maana ya ratiba.
Kwa nini Petit?
Next week tuna mechi ambayo ni nje ya wiki, ni international, hatua ngumu, hatua ya robo finali, tunacheza na mpinzani mgumu.
Inahitaji intensive kubwa.
Yes, pangekuwa na timu ingine ilikuwa ingeomba pengine hii match ya leo iahirishwe, lakini Simba tumeamua tucheze. Tucheze kwa sababu gani? Tucheze sio kwa ajili ya kuwaonyesha watu kandanda, soka safi, soka ya kuvutia, mbinu, kutengeneza fitness. Kikubwa kamata ushindi, tutengeneze fitness. Hii macho ya leo sio wana Simba tu ambao tumekala tunaiangalia. Hii macho ya leo hata mpinzani amekala anaiangalia ili aweze kuiona strength na weakness ya Simba iko wapi. Hata Simba ifunguke, mwalimu atumie mambinu.
Mpinzani hajamuona Kibu hata hii kama mpinzani kama atakuwa amepotea hivi.
Ndio nasema hivi katika machi sio kabla ya mchezaji, alafu kuna mbinu. Timu inacheza vipi? Ndio mwalimu yote anaangalia timu inacheza vipi. Na Simba ni aina ya timu ambayo inacheza teamwork. Huko naona. Kwa hiyo sasa mpinzani anaangalia timu inatumia ushambuliaji wa namna fulani, nguvu yake iko upande fulani, katika uzuiaji wanazuia kwa kutumia mfumo fulani, muundo wa timu na vitu gani. Sasa wanataka timu icheze ile football ambayo inatakiwa iende ikacheze kule Masli kweli. Kwa ndio anasema mtu ambaye analalamikia hii match ya leo hajui football. Nampatia pole.
Ikitokea Simba amemkosa Chamaloni na Kamara tarehe 2, kwenu inaweza ikawa pigo?
Kwa sababu sio majeraha ambayo yametokea sasa hivi. Mpaka hivi leo tunaongea, pengine ni kama wiki tatu au mwezi tangu wachezaji wapate majeraha, kitu ambacho kwa mwalimu yoyote tayari amekwisha cover kujua kwamba wachezaji wale anawarikava vipi wachezaji wengine, na tumeona kwa kipindi hicho tumeona wachezaji ambao wameingia. Tumeona Karamoa Shabo anacheza pale, lakini pia golikipa wetu tunasema nani, Ali Salim kwa upande wake huwezi kumwekea doubts. Tushacheza naye macho ya kimataifa, machi zote kubwa ikiwemo dabi, na kaonyesha uwezo wake. Kwa naamini kama sisi patakuwa na pengo yao, lakini ni pengo ambayo inazibika vile vile, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaundwa kucheza kitimu zaidi kuliko kutegemea individual performance ukilinganisha na timu zingine.
Bana, hii sakata la dabi bwana leo limechukua sura mpya Petit.
Yes.
Moja ya watu ambao vile vile tukipata maoni yako itakuwa sio mbaya. Yanga wameenda kushinikiza uwanjani mashabiki kwamba wamewakumbusha viongozi wao kwamba hawahitaji kucheza. Wako sahihi kufanya hili jambo mashabiki na wanachama wa Yanga, au wamepuyanga kwa mara nyingine?
Kwanza niseme hamna kitu mbaya kama kutumia kitu yote kwa mwemuko. Ukiona unaendeshwa kwa mwemuko katika haya maisha, uko kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza vitu vingi sana mwenye maisha. Serikali imewaita wadau wake. Wadau wa serikali ni bodi ya ligi, wadau wa serikali ni TFF, wadau wa serikali ni Simba na Yanga. Serikali imewaita kupitia wizara husika, waziri na naibu wake wanawaita wa viongozi hizo sehemu zote, njooni tukae tuzungumuze ili tufanye kitu gani? Tutoe muafaka ya hii kitu. Unaenda kuandamana pale nje, una majibu yako ambayo unayataka.
Maandamano ambayo hayana kibali.
Maandamano ambayo haina kibali. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ni haki ya Tanzania kufanya maandamano, lakini kwa kufuata sheria na taratibu ambao ni zipi? Kutoa taarifa masaa 48 kabla kwa mkuu wa jeshi ya polisi eneo husika. Maana hapa tunaongelea mkuu wa jeshi ya polisi wilaya Temeke. Umupatie barua, nitafanya maandamano uwanja ya Taifa nikiwa na lengo la kushinikiza kikao cha serikali, mechi kutorudiwa, tupatiwe point 3. Ukishaandika ile barua, alafu mkuu wa jeshi ya polisi yeye ndo akupatie kibali. Asipokupatia kibali, unaenda mbele, unaandika barua kwa nani?
Waziri husika, waziri wa mambo ya ndani.
Kwa tukiwauliza hizi taratibu inaonekana Yanga hawajafuata hizi.
Sasa sio inawezekana, ni hawana kibali ya maandamano ya mkusanyiko, maana yake ni kosa kisheria, wanatakiwa wachukuliwe hatua. Lakini sasa hamna hatua yote wamechukuliwa. Unafanya vitu kwa mwemuko bila kujua sheria, bila kujua utaratibu. Maisha ukishakuwa katika nchi yoyote ile tunaendesha kwa sheria na taratibu.
Ikitokea Yanga ameendelea kukomaa kuto kucheza kabisa, vipi, busara gani ambayo unaamini inaweza ikatumika? Mnyama na mnyama achukue alama moja, Yanga achukue alama moja, au mnyama achukue alama zote tatu, Yanga Kigoma?
Sasa busara ndio hii hapa. Yaani wakikatala hapa, wakikatala hiki kama serikali master, sio TFF au Karia ambaye hawamtaki, ambao waziri ni rais, anateuliwa na rais kumsaidia rais katika kada husika ya michezo, unamgomea.
Waziri mwenye zamana,
Manake pale wamemgomea Mama Samia. Yaani yule ni Dr. Samia, wanamwambia hatutaki mama, kaa pembeni, hatutaki, sisi tumesema hatuchezi. Ndio maana yake, ile ndio tafsiri wake. Alafu wa viongozi wao wanawaangalia tu, manake wa viongozi wa Yanga, washabiki wao wote ni watu wa 4, ni watu ambao hawaheshimu mamlaka ambayo iko. Sasa manake ni unakuwa na watu wa namna gani? Chukua weka ndani kesi ya uhaini. Unaandamana, mnakusanyikana.
kesi ya
Ile uhaini.
chukua weka.
I wish I could be RPC.
Bwana, shukrani.